Kesi ya kutumia laini ya simu ambayo haijasajiliwa kwa jina lake inayomkabili msanii wa vichekesho nchini Idris Sultan imeahirishwa tena mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Yusto Ruboroga hadi Januari 26 mwaka 2021 baada ya shahidi aliyetarajia kutoa ushahidi kutokuwepo mahakamani. Idris anakabiliwa na shtaka la kushindwa kusajili laini ya simu iliyokuwa ikitumiwa na mtu mwingine. Mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni mfanyabiashara Innocent Maiga anayekabiliwa na kosa la kushindwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya umiliki wa laini ya simu hiyo. Washtakiwa hao kwa pamoja awali wakisomewa hati ya mashtaka waliyakana mashtaka yao isipokuwa majina yao na anwani zao, ambapo wanatetewa na wakili Jebra Kambole. Mimi naitwa Grace Kuni, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.